Kiungo wa mshambulizi. Namwona kijana Mdani pale, na sijui kwa nini Shimami mwaka nje mechi ya leo. Wewe unaje kuhusu kuingia kwa Mdani?
Sababu yeye mpaka shie washinde dakika za mwisho pale, coach Shabani ataingizwa. Coach player
ya kutia goli la pili, na sijui shida ya Dotman leo ni nini, maanake naona Dotman amekorogeka kabisa mpaka inakuwa hawajielewi uwanjani. FC Shanti ni timu nadhani imejimehiri vizuri, iliwahi kumtoa timu ya Fetue FC Shanti na kumfanya Fetue kutoka katika nusu fainali. Kwa hivyo si mchezo, ni timu yenye kujielewa, na naona pale kijana Yusuf akichukua mpira kuelekea lango la timu hii ya Dotman, piga chenga nzuri sana pale, unakuwa ni mwingi mpira bosi ana bana wewe. Mpenzi mtazamaji, mpenzi msikilizaji, leo Dotman nimewakuta katika uwanja wa Makadara. Naona kijana Yusuf akichukua mpira pale kumtafuta Ali. Ali anapiga kanzu pale kwenye D. Namuona akimtafuta kijana China. Anapatia Shebani pale. Shebani anachukua mpira kumtafuta China. Jamani, sio kuona ni China kutoka China, ni China kutoka Kenya, lakini jina lake ndo China. Sijui ilikuwa kwa vipi. Jina lake yeye ni Yusuf, lakini kuelekea langoni mwa timu hii FC Shanti na goalkeeper kuchukua.
Mtazamaji wangu atakutaja kidogo.
Naona nikikumbuka timu ziliwahi kucheza na kusumbua sana, ikiwemo Fetue, ikiwemo FC Congo Boys, na wengi walitarajia hizo ndio timu zitakazocheza final, lakini kama alivyosema Mungu anampa anamtaka, ampe anayetaka. Naona kijana Muhammad anakosa goli zuri sana pale, kijana kufunzi pale wa timu ya Dotman Ramzo akiacha upande wa security na kuwa shabiki ama kocha msaidizi.
Moja bila. Moja
Mpaka sasa mpira ni 1-0 ama ukipenda kwa nunge. Dotman wako chini kwa goli moja, na ni timu iliyo kucheza fainali zaidi ya timu zote zinazocheza tournament hii. Nadhani ya leo ni fainali yao ya 23, na waliwahi kushinda fainali 23 wakati wa wakiwa wakicheza under 12 zile waliwahi kufika ya mataji mingi ya Makadara, na leo wamecheza tena fainali Dotman. Mwaka jana nikikumbuka nilipokuwa hapa Dotman walicheza fainali, na leo nakumbuka tena nikiwaona kwenye kiwanja wakicheza fainali. Timu ya Dotman ni timu yenye uwezo, ni timu ambayo inajiweza, lakini leo sijui tatizo liko wapi, na ni vijana wadogo sana kabisa wakikabiliana na timu yenye uwezo kabisa na mapea juu ndani ya kiwanja cha Makadara. Namwona kijana bosi akipiga pasi nzuri pale na kuifuata kusapoti mpira kuelekea lango la timu ya Dotman. Kijana bosi anachukua mpira pale na kugeuka nao kumtafuta Yusuf. Bila kusahau skora wetu wa leo alikuwa ni kijana Yusuf, amepiga goli nzuri sana hapa. Mpira, oh, mpenzi mtazamaji, mpenzi msikilizaji, goalkeeper anapangua pale. Mpaka sasa ni kipindi cha lala salama, Dotman akiwa chini ya goli 1-0 dhidi ya FC Shanti wakipambana na Dotman ndani ya uwanja wa Makadara. Nikitazama naona pale akichukua kijana Mahmud, naona akichukua kijana Mahmud mpira kuelekea lango la timu hii ya Dotman, anachukua tena kijana Muhammad Bilali, anachukua kijana N'Golo Kanté, kwa jina lingine kiitwa kama Yasir.
Kidogo.
Ameona hapo akiingia N'Golo Kanté, na sijui kwa nini Shima aliwahi kumtumia kijana mwenye mapafu manne kama N'Golo Kanté kumfanya mchezaji wa akiba. Ni kijana anayecheza timu ya Bandari Youth, ni kijana mwenye uwezo na shoto nzuri sana. Na mwangalia hapo kijana Mahmud akipiga pasi yake kumtafuta bosi pale, akimwekea kijana Mahmud. Wapenzi mtazamaji, goalkeeper anapangua mpira huo.
Wamekaa kama wamenyeshewa na mvua pale. Naona mashabiki wa Dotman wamenyeshewa na mvua pale, lakini mimi nasema kutangulia sio kufika. Dotman iko na uwezo wa kupata goli 4 kipindi cha pili. Dotman ana uwezo wa kutia goli 4 kipindi cha pili. Hii inaweza ikawa historia ya FC Milan na Liverpool. Usisahau mwaka jana niliwahi kuzungumza na ikatokea goli na kuchukua kikombe, na leo nadhani unaweza kuweka historia tena kama mwaka jana. Namwona kijana N'Golo Kante pale ameingia dakika 3 amepiga pasi 14. Kijana N'Golo Kante ameingia dakika 3 amepiga pasi 14. Kulingana na Shia amecheza dakika 27 akapiga pasi 16. Kante amepiga pasi 13 dakika 4. Nikimwangalia kijana huyu Yusuf anachuri kabisa pale, akimtafuta Abdul Jabbar, anachukua Azad. Kijana Azad huyu, refari anasema Abdul Jabbar amecheza visivyo hapa na kuelekeza lango la timu ya FC Shanti. Kijana N'Golo Kante, mashabiki wanasema kwa nini hakuanza? N'Golo Kante ni kijana mwenye uwezo wa kusawazisha midfield iwe sawa kabisa. Na kiona kijana China huyo anapiga mkwaju mzuri sana pale, anashika kama vile amerejeshewa back pass. Kijana Ali anapiga mpira pale kumtafuta China. China anampatia huyu tena Bosi. Bosi anachukua mpira pale akikabiliana na Kante. Mpira kuelekea lango la timu ya Dotman. Mpaka sasa Dotman amenyamaza uwanjani mashabiki, na nadhani kwa macho yangu nikitizama naona mashabiki nusu ya uwanja ni wa Dotman, lakini naona wote wamenyamaza kimya kama wamenyeshewa. Sijui tatizo limetokea wapi uwanjani, hakuna hata kelele, ama ni vile timu ya Dotman iko chini. Lakini wacha tuone maajabu baada ya Dotman kurejesha goli moja, tupate kuona mashabiki wa Dotman ni akina nani. Naona anarejeshewa Ali pale, anachukua mpira kwa gamba kumtafuta Jay, anamtafuta tena Yusuf, mpira unakuwa ni mwingi, mpira unakuwa ni mwingi, unakwenda nje. Namwona kijana Kisturi ni kijana mwenye uwezo wa kufunga fainali akiingia sabu. Bila kusahau mdhamini wetu wa tournament yetu leo ni kijana wetu hapa wa Promo Bigi, bila kusahau duka liko karibu na wewe Makadara, ni duka linalopatikaniwa kanzu, mafuta mazuri, manukato mazuri, inapatikaniwa makubagi na bidhaa zingine zenye kuridhisha watu, na ni rahisi sana kwa bei ambayo utakofurahi, ni nusu ya kukupa bure. Na kitambara cha kanzu zetu ni nzuri, ukivaa ushikwi na homa miezi 6. Ni kitambara kinakulinda na any maradhi yoyote ambayo wako sasa hivi. Ni kitambara kiliwahi kutengenezwa na kufanyia utafiti na madaktari chemist, na ukivaa ushikwi na homa miezi 6. Ila lango la timu hii ya Dotman anachukua kijana Kisturi. Kisturi anachukua mpira pale kumtafuta tena huyu Hazard. Chini anakabiliana na Ali pale. Naona FC Shanti ni kama wamesharidhika na magoli mawili na Dotman ni kama washaridhika kwa mbili. Naona Dotman kama wamesharidhika na goli mbili na FC Shanti wameridhika na mbili. Lakini maajabu huenda yakatokea. Maajabu huenda yakatokea katika dakika za lala salama. Mara nyingi Dotman ndio wanaongeza goli ya Manchester United wakati wa Ferguson. Na usishangae rafiki yangu ukasema kocha alizungumza urongo, mtangazaji alizungumza urongo. Dotman iko na historia ya kukomboa mipira baada ya dakika 2 over na kuongeza. Nadhani wakati wa dakika za kuongeza anachukua kijana Bosi pale kumtafuta Yusuf. Ni mwingi anachukua Kante pale. Kante anapambana na kijana huyu Abdul Jabbar. Mahmoud anasema amechezea kisivyo hapa na Abdul Ghani. Bila kusahau kijana Abdul Ghani ni mchezaji wa Dotman, lakini Shima aliwahi kumtoa loni season 2 kwa sababu alikuwa na midfielder wengi. Kijana anacheza against yeye kuchukua kikombe. Inanikumbusha mchezaji wa Barcelona Coutinho aliwahi kucheza Bayern Munich akicheza against timu yake Barcelona na kuchukua kikombe mbele ya timu yake ikimwangalia.
Na leo naona kijana huyu akicheza against Dortmund, wakati ni player wa Dotman, lakini Shima amemtoa loni wiki 4 mpaka tournament itakapokwisha.
Tazama.
Tangaza.
Halo, halo. Dybala, Dybala, Dybala. Ninamwona pale chini anapiga fauli kwa ngoli ya Chanti. China pale anapiga fauli.
Halo. Naona mpira kuelekea lango la timu hii. Tangu kuingia kijana Dybala ameleta presha kubwa sana hapa na kuwafanya FC Shanti wote kurudi nyuma. Kijana Dybala ameingia na uwezo mkubwa sana kabisa akishirikiana na kijana Kisturi pale na kikiwa Kante pale amebadilisha mpira kabisa ndani ya kiwanja. Na muona kijana Dybala akinikumbusha Usain Bolt kwa mbio anazokimbia na mpira kuokoa na yeye ndio aliotoa kona huku. Kijana Dybala, sijui nimuulize kocha wa Dortmund kwa nini Dybala alikuwa sabu, na ni kijana mwenye uwezo, namuona kubadilisha game kabisa. Anachukua kijana pale, Dybala anachukua mpira pale, Dybala anazuia mpira pale, anapiga chenga nzuri sana pale Dybala na kumpatia kijana Yasir Kante. Mpira unakuwa ni mwingi, carpet ya leo inaonekana ikukauka vizuri na kuwa na maji, mpira kudunda. Naona pale goalkeeper Jane akizuia mpira kabisa, Bajei akimwanzia kijana Beana kumwambia uitaki, Beana amwambia piga mbele. Naona kijana huyu Dybala ni kijana amenikumbusha mchezaji wa Arsenal aliwahi kuitwa Robert Pires, ananikumbusha kabisa Dybala au Robert Pires, mchezaji wa Arsenal. Naona akichukua kijana Ali anapiga mpira pale kumtafuta Yusuf. Yusuf anazuia mpira pale na kazi nzuri sana pale, lakini beki anakataa. Tazama goal! Oh, unakuwa ni mwingi, unakuwa ni kona, unakuwa ni mpira wa kurusha jameni. Unakuwa ni mpira wa kurusha pale, mpenzi mtazamaji, unakuwa ni mpira wa kurusha. Refari anasema ngoja angalie VAR kama mpira ulitoka nje ama. Namwona refari anakwenda kuangalia VAR pale na kusema kweli ni mpira wa kurusha. Kijana Kistuli anapiga mpira pale na kufika mbingu ya pili na kurejea uwanjani.
Haya, nenda uje. Mimi na dakika zako nakupatia 15. Dogo, waweza kaa hapo, kaa chini, huwezi rudi nyuma.
Abdulgani pale naona akimzungusha kijana Ukante. Kijana bosi anapiga pasi tamu sana pale. Namwona kijana Dybala, lakini mpira unakuwa ni mwingi. Kijana Dybala, kijana Saidi pale anakabiliana na Dybala. Anakwenda juu pale, lakini mpira unakuwa ni ya timu FC Shanti. Kijana Yusuf anaregesha mpira, anakuwa ni mpira wa kurusha kuelekea lango la FC Shanti. Ama refari anasema hujatoka, mpira uendelee. Naona pale kijana Isaac akirejesha mpira hapa kumtafuta Kisturi Jigabola. Naona anachukua pale kwa Yusuf. Kisturi ni mchezaji mwenye mbio kushinda wachezaji wote waliokuwa uwanjani, na ukimuona huwezi amini, aliwahi kushinda.
Kaila. Kaila.